Billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na mtazamaji wa Channel 10 Plus, kwa mara nyingine tena nakualika, hebu njoo ungana nasi kwenye Uislamu na Vijana. Iko tafsiri ambayo watu hudhania kwamba hiki kipindi kinawahusu tu vijana kwa sababu tumesema vijana. Hapana, sisi tunaamini misingi imara bora ikianza kujengwa kwa kijana, kijana huyo anachipua akiwa na misingi bora hiyo, na hatimaye yeye anakwenda kutafutia familia iliyo bora kabisa. Lakini haina maana kwamba mtu mzima na mtu wa namna nyingine yote si kwamba hawezi kukisikiliza kutazama kipindi hiki. Hapana, ni jina tu, lakini vinginevyo wote kinatunufaisha. Basi nikualike, na leo tumemwalika hapa studioni na Sheikh Harun Matambo, ni imamu wetu katika Masjidul Faraji, msikiti huko maeneo ya Kimbiji Kigamboni, ni hapa hapa jijini Dar es Salaam. Karibu, ambatana nasi mwanzo hadi mwisho. Karibu Sheikh.
Shukran.
Tafadhali, karibu sana.
Naam, asante sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Kwanza kabisa nitoe shukurani kwa kuja hapa channel pendwa kabisa, Channel 10, na niwaamkie watazamaji wa Channel 10 kwa maamkizi bora ya Kiislamu kwa kusema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam. Maudhui ambayo takusudia katika siku ya leo, tuko katika miezi ya fursa, tazungumzia dhulma.
Naam.
Lakini pia tazungumzia aina za dhulma. Na kwa nini maudhui hii?
Naam.
Kwa sababu tuko katika miezi mitukufu. Tulikuwa na mwezi wa Dhulqaada au kama unavyoitwa mfungo pili.
Naam.
Maana waliokusudia kuita hivyo ni mwezi wa pili tangu kumalizika kwa mfungo wa Ramadhani. Lakini pia tuko ukingoni mwa mwezi huu wa Dhulhijja, mfungo tatu kama unavyoitwa, kwa maana ni mwezi wa tatu tangu kumalizika kwa mfungo wa Ramadhani. Lakini pia kuna mwezi unaofuatia baada ya huu, Muharram.
Naam.
Nao pia ni mwezi mtukufu. Sasa Allah Azza wa Jalla anatutaka tuiheshimu, lakini pia tusidhulumu nafsi zetu ndani ya miezi hii. Kwa hivyo tuko katika miezi ya fursa. Miezi ya fursa kwa maana Muislamu akijipinda, akifanya kheri, basi zile kheri malipo yake yanatofautiana kabisa na miezi isiyokuwa hii mitukufu. Kwa hivyo miezi hii mitatu imefuatana na mwezi mwingine ni mwezi wa Rajab. Kwa hivyo Allah Azza wa Jalla anasema katika Surat Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum fala tadhlimu fihinna anfusakum.
Anfusakum.
Tunasimamia hapa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu katika miezi hiyo. Wapo wanaosema kwamba muradi fala tadhlimu fihinna anfusakum bimaana ile miezi yote ya mwaka mzima msizidhulumu nafsi zenu, lakini hasa kwamba Allah tabaraka wa taala anatutaka katika hii miezi minne Muislam hana nafasi ya kuidhulumu nafsi yake muda wowote au mwezi wowote.
Naam.
Tunaweza tukasema kama ingelikuwa kwamba kuna baadhi Muislamu anaruhusiwa kumwasi Allah Na kuna baadhi ya miezi haruhusiwi kumwasi Allah. Basi ingelikuwa miezi hii ndiyo aula wa ahsan kwamba Muislamu anatakiwa asimuasi Allah, lakini hakuna hata nukta moja ambayo Muislamu anaruhusiwa kumwasi Allah, iwe miezi mitukufu au iwe miezi ambayo si mitukufu, muda wote anatakiwa awe Muislamu katika kumtii Allah tabaraka wa taala.
Wa taala.
Kwa hivyo miezi hii ni kwamba Muislamu anapofanya madhambi, basi madhambi yake mzigo wake unakuwa mkubwa kuliko miezi mingine, na anapojipinda kufanya khairat, basi zile kheri malipo yake pia yanakuwa makubwa.
Naam.
Kwa hivyo nukta ya kwanza ni kwamba tukumbushane kabla hatujaizungumzia dhulma yenyewe, nini maana yake na anwa'u dhulm na aina zake zile za dhulma, ni kwamba tunakumbushana tuko kwenye miezi mitukufu. Muislamu atakuwa ni mtu wa ajabu sana ikiwa miezi hii akaona ni sawasawa na miezi mingine isiyokuwa kama hii. Hii ni miezi ya kipekee kabisa, mwezi wa Dhulqaada, mwezi huu tuliokuwa nao wa Dhulhijja, na mwezi utakofuatia mwezi wa Muharram na mwezi wa Rajab. Hii ni miezi ya kipekee.
Maana yake ni kusema mfungo pili, mfungo tatu, mfungo nne na mfungo 10.
Naam, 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 naam.
Sawa sawa sawa.
Hii mitatu imefuatana. Kwa hivyo ni miezi ya fursa, watu wajipinde kufanya kheri, waamrishe mema, wakataze maovu, waswali, watoe sadaka na mambo mengi mengi mengi, mambo mengi sana. Kwa hivyo kila mmoja ajipinde kwa nafasi yake. Lakini leo Muislamu, subhanallah, Allah asema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahra, idadi ya miezi ya mwaka mzima iko 12. Miezi ambayo Muislamu ajitahidi kuifahamu, kwa sababu tunapozungumza miezi, Allah anapozungumza miezi ni miezi ipi? Januari, Februari, Machi, Aprili, Mei, Juni, Julai, Agosti, Septemba, Oktoba, Novemba, Disemba? Hapana. Allah aliposema ashuhur, bimaana inakusudiwa ashuhur alqamariya, ni ile miezi ya miandamo. Kwa sababu kuna tofauti kati ya miezi hii ya hesabu ya jua na miezi hii ya hesabu ya mwezi.
Ni hesabu ya mwezi.
Miezi ya jua ina mwezi Januari, lakini ule mwezi wenyewe siku zake 28 au 29 au 30 au 31.
Januari. Au 31. Naam.
Lakini miezi hii ashuhur qamaria ina siku 29 ama 30, si chini ya 29, si zaidi ya 30.
Ina miezi miwili, 9 siku 30.
Kwa hivyo miezi hii kuna umuhimu kwanza Waislamu wakaifahamu. Kwa nini? Kwa sababu miezi hii inataalaq na ibada, inafungamana na ibada. Sawa sawa. Kwa hivyo tunafunga Ramadhani ndani ya miezi hii ya miandamo. Watu wanakwenda hija kwa kutumia miezi miandamo.
Miandamo.
Watu wanakaa eda kwa kutumia miezi miandamo.
Kwa kutumia miandamo.
Sharti miongoni mwa sharti za zaka ipitiwe na mwaka mzima.
Miezi.
Sasa mwaka kwa mwaka upi? Kwa kutumia miezi ya miandamo. Kwa hivyo ni muhimu sana Waislamu wakaifahamu miezi hii ambayo Allah tabaraka wa taala ametutajia. Na Allah tabaraka wa taala anatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, tusizidhulumu nafsi zetu katika miezi hii mitukufu. Sasa ndugu yangu Muislamu ambaye unaangalia kipindi hiki, Allah anatutaka tusizidhulumu nafsi zetu. Dhulma ni nini? Na hasa ubaya wa dhulma. Katika hadithul Qudsi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza.
Alayhi wasallam.
Qala azza wa jalla, anasema Allah tabaraka wa taala katika hadith qudusi kwamba ya ibadi, enyi waja wangu, anatuita anasema inni haramtu dhulma, kwamba mimi nimeiharamisha dhulma ala nafsi. Yani Allah tabaraka wa taala amejiharamishia dhulma yeye mwenyewe, kwa sababu ni sifa ambayo la yaliqu bijalalihi, haifungamani na utukufu wake. Allah hana sifa ya dhulma. Allah hawezi kumwadhibu mtu kwa jambo ambalo hajafanya. Kwa hivyo anasema waja'altuhu bainakum muharrama, na nikaifanya hii dhulma baina yenu ni jambo la haramu. Fala tadhalamu, basi msidhulumiane. Ai la yadhlimu ba'dhukum ba'dha, yani baadhi yenu wasije wakawadhulumu wengine. Kwa hivyo hii ni tahadhari ya Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Na tunaposema dhulma, sasa nini maana ya dhulma? Dhulma wad'u shay fi ghairi mawdhihi, ni kuweka kitu mahala sipake. Ukachukua kofia ukavaa mguuni, hii umefanya dhulma. Kwa hivyo mfano wa hivyo. Kwa hivyo kuchukua kitu ukaweka mahala sipake, hii ni dhulma.
Dhulma.
Au ataaddi wa mujawazatul hadd, au kuchupa mipaka. Kuchupa mipaka hiyo ni dhulma.
Mipaka.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema ya kwamba kumwambia Muadh radhiyallahu ta'ala anhu, wattaqi da'wata almadhlum, ogopa dua ya mwenye kudhulumiwa.
Alayhi wasallam.
Kwa nini? Fa innahu laysa bainaha wa baina Allahi hijab, hakuna pazia kati ya dua ya mwenye kudhulumiwa
Na aliyedhulumu.
baina yake na baina ya Allah tabaraka wa taala, hakuna kizuizi, bimaana inajibiwa moja kwa moja. Sawaun kana almadhulum musliman au kafiran, ni sawasawa huyu aliyedhulumiwa ni Muislam au si Muislam. Kwa hivyo Uislamu unatufundisha kwamba haifai kumdhulumu hata asiyekuwa Muislamu, haifai. Maadamu ni dhuluma, ni dhuluma, haijalishi umemfanyia nani. Kasema huyu bwana si Muislamu. La, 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 hapana. La yajuzu dhulmu ahadin, haifai kumfanyia dhulma mtu yeyote. Naam, hili ni jambo muhimu sana. Sasa tuje tuangalie katika anwau dhulm, aina za dhulma. Dhulma ziko aina tatu,
Naam.
na dhulma ya kwanza, dhulmu baina al-abdi wa rabbahu, yani dhulma kati ya mja na Mola wake mlezi. Hii ni dhulma ya aina ya kwanza. Na hii dhulma ni kitu gani? Wadhalika bishirki, na dhulma hiyo ni kwa kufanya mtu shirki. Tunapozungumza shirki, ni kufanya aina yoyote ya ibada kwa asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hii ndio shirki. Kwa mfano kumuomba asiyekuwa Allah, sababu ad-dua huwa al-ibada, dua ni ibada, min anwa'i al-ibada, dua ni katika aina za ibada. Sa mtu akaomba kwa asiyekuwa Allah azza wa jalla, akaenda akaomba mzimu, akaenda akaomba kaburi, akaenda akaomba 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 chochote kile asiyekuwa Allah azza wa jalla, hiyo ni katika Shirki tena katika shirki kubwa.
Wajal.
Wa hadha la yakfiruhu Allahu tabaraka wa taala, na dhulma hii Allah tabaraka wa taala hasamehi. Dhulma hii ya shirki Allah tabaraka wa taala hasamehi.
Allah subhanahu wa ta'ala hasami. Naam.
Ama kama alivyosema, inna shirka la dhulmun adhim.
Adhim.
Allah tabaraka wa taala anatuambia hakika shirki ni dhulma kubwa. Kwa hivyo shirki ndio katika dhulma tunasema kubwa lao au baba lao.
Naam. Naam. Naam.
Kwa nini? Kwa sababu hii ni dhulma kubwa na Allah tabaraka wa taala hasamehi. Hasamehi wapi? Akhira. Ama fi dunya inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia.
Jamia. Naam.
Hapa duniani ikiwa mtu amefanya shirki akirejea kwa Allah tabaraka wa taala, haki ya kurejea Allah tabaraka wa taala anamsamehe. Lakini ikiwa mtu amefanya shirki akafa, hakufanya tauba, hakurejea kwa Mola wake mtukufu, afahamu kwamba dhulma hiyo ambayo ameifanya, shirki hiyo, Allah tabaraka wa taala hatomsamehe. Hiyo ni dhulma ya aina ya kwanza. Kwa hivyo watu wajiepushe na shirki, watu wajiepushe na dhulma hii kubwa, kwamba zile haki za Allah basi tumpe Allah tabaraka wa taala haki za Allah tabaraka wa taala. Allah ana haki kwetu sisi. Haki yake ni nini? Tumwabudie ya Allah na wala tusimshirikishe. Kwa hivyo ikiwa watu watamshirikisha Allah tabaraka wa taala, basi wafahamu kwamba wamefanya dhulma, na ikiwa mtu atakufa bila ya kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kwa hakika Allah tabaraka wa taala hawezi kusamehe dhambi hii, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih, hakika Allah hasamehi dhambi ya kushirikishwa kwayo. Wapi? Akhira. Ikiwa mtu atatubia kabla ya kufa, Allah atamsamehe, lakini ikiwa atakufa na dhambi hiyo hakutubia, Allah hawezi kumsamehe, na itakuwa sababu ya yeye kudumu katika adhabu ya moto milele na milele na milele, hataweza kutolewa. Kwa hivyo hii ni dhulma kubwa kabisa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Ama an-naw'u thani, aina ya pili ya dhulma, dhulmun baina al-abdi wa nafsihi, dhulma baina ya mja kuidhulumu nafsi yake yeye mwenyewe. Vipi anaidhulumu nafsi yake? Wadhalika bilmaasi, na hii ni kwa mtu kufanya maasiya. Anaongopa. Watu wanaona uongo sasa hivi ni kama maji ya kunywa, na inafikia mahala mpaka mtu anakwambia wewe bwana, maisha ya sasa huwezi kuishi bwana bila kuongopa.
Kama version, yeah.
Subhanallah, subhanallah. Watu wema waliopita, waliotangulia waliweza kuishi bila kuongopa. Vipi waliweza? Na wao ni binadamu. Kwa hivyo hii yote ni mapungufu ya imani. Ni mapungufu ya imani. Mtu anataka kutafuta chochoro tu. Mtu yuko kwenye daladala, bana uko wapi? Umeshatoka? Naam, nimeshatoka. Kumbe ndo anataka kuingia bafuni akaoge. Hii sio sawa sawa. Lazima watu waishi katika misingi ya sawa sawa. Kwa hivyo dhulma aina ya pili ni dhulmu baina al-abdi wa nafsihi, baina ya mja na nafsi yake, na hiyo ni kwa kufanya maasi mbalimbali. Mtu anaongopa, mtu anaiba, mtu hivyo, makosa mengi mbalimbali. Kwa hivyo hii zote ni dhulma katika mtu kujidhulumu yeye nafsi yake mwenyewe. Ama tukija katika dhulma ya aina ya tatu, dhulmu baina al-abdi wan-nas, dhulma baina Ya mja na watu, yani na watu wengine. Na hii dhulma hii bitaaddi alaihim fi amwalihim wa a'radhihim wa dimaihim, wa hadha la yakfiruhu Allahu illa idha samaha almadhlumun.
Naam.
Dhulma hii wengi wataadhibiwa kwa ajili ya hii dhulma ya tatu, aina ya tatu. Mtu anaweza akawa muwahid, anampwekesha Mwenyezi Mungu vizuri kabisa. Mtu inaweza akawa mashallah, funga ya Jumatatu, ya Alhamis, funga ya kila mwezi, zile siku nyeupe, mwezi 13, 14, 15 hazimkosi. Mashallah, mkarimu, ana maneno mazuri, lakini ana haki za watu. Yani manake anapindisha haki za watu. Hii itakuja kuwatesa watu wengi sana siku ya Kiyama. Dhulma aina ya tatu, dhulmun baina al-abdi wan-nas, dhulma kati ya waja, ya kati ya mja na watu wengine, Naam, hiyo Naam.
Kuchukua vitu vya watu bila hofu.
Na hili sasa limekuwa ni jambo la kawaida, mtu ana hofu na haki za wengine. Inapoishia haki yako, fahamu ndio haki ya mwingine inaanzia hapo. Kwa hivyo dhulma hii,
Tukiwa Shekhe, tukiwa tunakaribia kufika tamati ya kipindi chetu hii leo, kwa mfano tumeona kule mwanzo katika zile dhulma kwamba mtu anaweza akamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kabla hajaondoka duniani akamuomba maghfira, akamwomba toba, akamwomba radhi na Allah akamsamehe.
Naam.
Je, kwenye dhulma hii ya tatu, ya aina ya tatu, mtu baadaye mfika pahala asa, unajua mimi nimechukua vitu vya watu na sasa nirudishe, lakini kwa bahati mbaya aliwachukulia wengine hawajui na wengine mkushafariki mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakuwaje hapa?
Naam, ni swali zuri. Mtu ana haki za watu, amana za watu amewachukulia, basi awatafute wale ndugu au warithi wa yule mwenye amana zake. Jamani, mimi katika uhai wa ndugu yenu nilichukua hiki na hiki na hiki, kwa hivyo ninairejesha hii hapa. La, ikiwa hawajui walipo ndugu wa wale jamaa na ameshafariki, basi wanachuoni wanasema amtolee sadaka hicho Alichokichukua, basi akitoe sadaka kwa kumtolea yule ambaye mwenye amana yake,
Atoe sadaka. Kwamba mimi natoa sadaka hii, lengo.
hii sadaka hii mali, naam, hii ni mali ya fulani, basi mimi ninamtolea sadaka hii.
Sawa sawa.
Naam, naam,
Mwalimu, dakika za leo zimetamatika.
naam,
Kipindi ni kizuri na mimi nikushukuru, na kwa kweli umetukumbusha jambo kubwa sana kwenye maisha yetu leo.
naam, naam,
Ulisema kwamba kuna watu wanaambizana, bwana, huwezi kuishi maisha haya mpaka udanganye. Sasa imekuwa bwana, ili uishi vizuri lazima udhulumu.
naam.
Imekuwa hivyo tena.
Huu ni mtihani ambao
Mtu anafika kabisa kwamba wewe usimuone vile zile mali zile, unajua alivyozipata pata zile, kaua watu, kadhulumu, wewe ulikuwepo, lakini mtu anaamini ili aendelee apate lazima adhulumu. Sheikh, tunakushukuru sana, umetukumbusha jambo jema, kushukuru sana.
Shukran, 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 shukran.
Tutakualika wakati mwingine tena kwa saa mwingine. Mtazamaji, leo tulikuwa naye hapa Sheikh Haruna Matambo, ni imamu katika Masjid Faraji, msikiti huko Kimbiji Kigamboni. Leo alikuwa anazungumzia dhulma pamoja na aina zake. Bila shaka mtazamaji umepata somo zuri, na kwa kweli muhimu kwetu ni kwenda kuyafanyia kazi haya ambayo tumekumbushwa. Yes, tulikuwa tunayajua, lakini mtu unaweza ukakaa ukasahau, lakini tambua kwamba leo umekumbushwa tusiishi kwenye maisha ya dhulma. Basi inshallah mpaka wiki ijayo, mimi ni Isa Mkalinga, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.